Ila tu nawaombea Mwenyezi Mungu awakumbushe kupitia mtihani wa mwenzetu, ndugu yetu, mwanafamilia mwenzetu wa mtangazaji, Dida, kilichotokea ni mawaidha tosha. Mawaidha tosha. Mungu atupe umri mrefu na wao awape umri mrefu. Takiwa jiulize kama mmoja wao pale akitangulia, mwingine ataweza kwenda msibani? Kwa hivi vijembe vinavyoendelea itakuwa mtihani. Alafu ifike mahala tujaribu kusema na hisia zetu. Ni kweli anaweza mwenzako akakwaza ukajikuta na wewe kweli umekwazika, alafu inabidi urudishe yale mashambulizi. Mimi nimeshambuliwa sana, lakini mimi sijibu. Kwa nini sijibu? Sio kama naogopa, nadharau, kwa sababu najua ni mapito. Baada ya miaka mitano mitatu hatutakuja kuzungumza hayo tena. Pengine kutakuwa kuna samani, alafu kutakuwa tunaongea. Kwa hiyo alafu zile clip hazifutiki, zipo milele na daima. Sisi tutakufa, kidigito ipo. Vizazi na vizazi watakuja, watakuwa wanaona. Kwa hiyo mimi kama dada, ushauri wangu ni imeshatokea, ibilisi amepita, waweze kukaa chini kulimaliza hili swala ili maisha yaendelee, kwa sababu inabidi tuzikane. Inabidi tuzikane. Mi competition ilikuwa inaenda hivi, vinaenda vile, vinaenda hivi, lakini mimi sijawahi kugombanaga na Dida hata siku moja, sijawahi. Na hiyo ndio silka yangu mimi. Na hata Dida simfahamu vizuri ilikuwa hivi, lakini sijawahi kusikia silka ya ugomvi kutoka kwake. Ingawa alichokuwa kikifanya pale unaweza kusema leo huyu mtu leo huyu aliyomchokoza Dida atakoma, kumbe wala yuko kwenye kazi yake, yuko kwa ajili ya kuwazungumzia jamii na kuwafurahisha jamii. Kuna mtu pengine kagombana na mtu, kwa hiyo anavyoongea vile yule kula anafurahi kula na, lakini hana tatizo na mtu. Umenifahamu? Kwa hiyo iko hivyo, waelewane. Haya ni maisha tunapita, ya kesho, kesho mbali, ya baadaye hatuyajui. Kesho ya Mungu baadaye tu sisi hatuijui. Kwa hiyo hilo ndo la msingi, lakini mengine kwa mengine ndio shetani anapita, ibilisi, lakini tushakuwa watu wazima. Hata kama mwingine ana mtoto, mwingine hana mtoto, lakini ukubwa maarifa, ukubwa hekima, basi Mungu awasaidie wao, atusaidie na sisi pia, ili tuweze kuyabeba. Maanake wakati mwingine yanauma, wakati mwingine yanasononesha, lakini tusiwe kwenye ile mimi lazima nitoboe hapa, mimi lazima nitoboe hapa. Shetani hasimami kwengine isipokuwa kwenye shari. Shetani penye shari atapatilia moto, atachochea mpaka ule moto uwake. Kwenye heri tu sikwambii, hatoki mpaka akutoe kule akulete kwenye shetani wake. Sasa tuwe tunamkemea shetani, tuseme na hasira zetu, dunia tunapita.
Kati ya watu ambao mahusiano yao yalikuwa yanazungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii, basi mmoja wapo alikuwa ni Mwijaku pamoja na shemeji yetu. Na wengi kama alikuwa anakusema na date na kijana mdogo na vitu kama hivyo. Ulikuwa unajizuia vipi labda, au yale yalikuwa yanakuumiza kwa kiasi gani maneno mitandaoni?
Mimi haijawahi kuniumiza kwa sababu mimi ndo nilopenda. Mimi ndo nimependa na mimi ndo nimeamua. Kwa hiyo wewe ukisema mimi unaniumiza nini? Hawajawahi kuniumiza. Sana sana nilikuwa tunawaona hawajui walitendalo, na nilikuwa nawaombea tu Mungu awape umri mrefu na afya njema, kwa sababu wanasema usitukane mamba kabla hujavuka mto. Na wao pengine yangeweza yakawakuta na mahaba kama ambayo mimi yamenikuta, na wakajikuta wanaishi kwenye maisha ambayo mimi naishi. Sasa sijui watasema au watanyamaza, lakini yote kwa yote sisi tumetimiza sunna tu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuoa mkewe wa kwanza Bi Khadija akiwa na umri wa miaka 40, Bi Khadija, na yeye bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa na miaka 25. Kikubwa ndoa, sio uzinifu. Basi.
Kwenu Waislamu ni suna, uko tayari mume wako kuongeza mke wa pili?
Muda ukifika na tukiwa na uwezo, mimi sizuii.
Kwa sababu ni hai nitazuia, na nikifa sitaoa. Kwa si yale yale tu. Yani sizui. Yeye mwenyewe anajua sizui. Mungu akijalia tumekuwa tuko vizuri kimaisha na ametupa afya na salama, basi katokea riziki kikubwa tu aoe mke anayejielewa na mwenye hofu ya Mungu. Maana kuna kujielewa alafu kuna hofu ya Mungu. Unaweza kuwa unajielewa alafu una hofu ya Mungu. Unaweza kuwa na hofu ya Mungu alafu hujielewi. Kwa hiyo awe mwenye kujielewa na mwenye hofu ya Mungu. Ajue kuna dada yangu nimemkuta mheshimu, kwa sababu mimi tayari nitajua huyu mdogo wangu kaingia, nikimheshimu na mimi ataniheshimu. Yaani mimi kwangu hakuna tatizo kabisa. Sina cha kuhofia wala cha kutetereka. Na kama itatokea tutaachana, basi tutaachana kwa yetu mimi na yeye. Lakini sio Mungu amemjalia kapata mke kaoa. Ila tu asiniolee jinamizi likaja kunikaba likaniua, au likambigija yeye mwenyewe likamuua. Maana wengine huwa wakiingia kwenye ndoa za watu wao wanabadilisha vibanda tu vya waganga. Sasa baada ya kwenda mbele mnajikuta mnarudi nyuma. Na penzi la dawa sikwambie mtu lina nguvu. Mpaka dawa ije kuisha usharibu familia yako. Sio leo. Inabaki laitani ningejua kuja yakishatokea. Kwa mimi kwangu kwenye sunna wala sina chochote.
Kuna watu wanapenda kishirikina.
Sasa hivi nafikiri watu wanakaa kigonjwa. Hawakai kigonjwa, lakini fanya shirki kujifanyia we mwenyewe, kujikinga na madua, kujikinga na kinga, kwa sababu uadui upo, uchawi upo, na hata huko enzi za mitume wetu, hata mtume wetu alijaribiwa kwa uchawi. Kwa hiyo uchawi upo, unifahamu, lakini jikinge wewe, jitibu wewe. Usiende kuharibu nyota ya mwenzio, usiende kumharibia mwenzio. Kwa sababu unalolitenda basi jua Mungu hakutii kaburini pasi na kukurudia, litakufika tu. Ukimzibia mtu riziki, basi ujue wewe itafika tu sehemu utakutana na ukuta kwenye harakati zako za kutafuta riziki, kwa sababu ulimzibia mtu riziki. Ukimfanyia mtu fitna kwenye kazi, basi kaa ukijua na wewe pia hiyo fitna utakutana nayo kabla hujaingia kaburini, kwa sababu Mwenyezi Mungu hamchukui mnafiki mpaka afedheheke.
Okay. Umeshakutana na hizi story kwa sababu kuna ile mtu anakaa anakuambia, mimi mbona nahisi kama narogwa. Ulishafika hiyo stage ukasema mbona nahisi kama na mimi kama kuna mtu ananichezea hivi.
Mimi sijawahi kuhisi. Ingawa watu wanasema, watu wananiambia kuna mtu kashaenda Muheza huko kamkuta mtu ananikoroga kwenye chungu, kanipigia simu, mimi nikacheka. Nikamwambia sasa ananiroga ili yeye awe msanii zaidi yangu mimi. Mbona niko pembeni miaka 5 sasa. Sasa anaroga nini? Au anataka nife au niwe kichaa? Maanake kama kwenye game nimesogea, nimeshawapisha wao wasogeze gurudumu. Maanake kila sehemu ni RIYAMA, balozi RIYAMA, sijui kwenye movie gani RIYAMA, sijui kitu gani RIYAMA. Nimepambana miaka takriban 20 kwenye game 22 nafika huko. Sasa leo kusema kila kitu RIYAMA, kila kitu RIYAMA, wewe umekuja juzi tu. Una nini ambacho umefanya cha kujitetea kwa Watanzania kusema huyu RIYAMA ananipita? Mimi nafanya, mbona hawanioni? Una kipi? Huna. Na ndio maana mara nyingi wanaokimbilia kwa waganga si wale wasanii wazuri na si wale wasanii wenye kujiamini. Wanaenda kuchukua power za kishirikina, sio power ambazo Mungu amewapa. Umeelewa? Kwa hiyo mimi sijawahi kukaa nikafikiria nikasema nimerogwa, ila naambiwa na mtu ushahidi kabisa, nakwambia anakukanga hapa kwenye chungu, mimi nacheka. Basi sawa. Lakini kipaji kanipa Mwenyezi Mungu. Sikutumia chale, irizi wala sikutumia ndumba. Kwa hiyo na mimi naamini nimeanza na Mungu, maliza na Mungu. RIYAMA ni mmoja tu. Hakuna RIYAMA mwingine. Niwe hai hata nikifa, hakuna RIYAMA mwingine, ni mimi tu. Kwa hiyo hata ufanyeje au afanyeje, tabaki tu kwa mimi. Miaka 5 nimekaa nyumbani nimetulia. Lakini mwaka huu tu nimechaguliwa Crown Tanzania ilisimama. Kwa hiyo hii ni nyota ambayo Mwenyezi Mungu amenipa. Na wanasema usisafirie nyota ya mwenzio. Basi.
Inawezekana kuwa moja ya sababu maybe kwa namuuliza hili, sijawahi kukaa pembeni kwenye kiwanda cha filamu, ulihisi labda kuna watu wanakuchezea na wao ambao wanakuchezea labda ni wapo humo kwenye tasnia hii ya filamu.
Hapana, mimi nilikaa pembeni kwa ajili ya maslahi. Tunafanya kazi kubwa, lakini kiukweli maslahi ni yani hayaendani na kazi tunafanya. Unaweza kufanya kazi, anayekulipa kaona anakulipa pesa nyingi, lakini kumbuka ile kazi ukishakumaliza umeshaachana nayo. Lakini yeye miaka yote, kama kwa mfano tu mzuri sasa hivi vile vipande vya movie nilicheza vinazunguka huko TikTok mitandaoni. Vile nimecheza miaka 20 iliyopita. Lakini leo hii hata vikizunguka mimi havinifaidishi chochote. Na hata hiyo hela ambayo nililipwa sifikiri kama inafika 500,000, sidhani haifiki. Ni huko nyuma maanake. Sasa kwa kifupi, kadri tunavyozidi kwenda, kila anayekuja nisaidie, kila anayekuja nisaidie. Mimi najua anayesaidiwa ni mtu ambaye maskini haoni, anasaidiwa hana mikono hana... Lakini wewe ukishaamua kujikita kwenye biashara, tufanye biashara. Na ukiona mimi nastahili kulipwa hivi kwa sababu nakuingizia pesa, nilipe. Wewe kuwa na gari, mimi nipe pikipiki basi. Wewe kuwa na pikipiki, mimi nipe baskeli. Si ndio? Lakini sasa wewe unataka uwe na magorofa, wewe uwe na mali, lakini still mimi bado unaninyonya. Alafu wanakuja labda mfano hivi unakutana wasanii wengine unawapa hela nyingi, lakini pawa yangu hawana, ile nafasi yangu hawana. Mimi mashabiki zangu namshukuru Allah, watoto, watu wazima, wanawake, wanaume, mateja, madada poa, yani mimi na mashabiki wengi sana. Sijaweka matabaka kutokana na kazi nyingi nilizofanya na kutokana na mimi mwenyewe pia ninavyoipenda jamii yangu na yani kuiburudisha na kuielimisha. Na hata ninapokutana nao huwa naishi nao hadi wenyewe wakati mwingine nasema, yani nilikuwa naogopa hata kukufuata, nilijua utanichamba. Naambia hapana, ile mambo ya kuchamba kwa kwenye kazi, lakini hapa we ni bosi wangu, unajua bila wewe siwezi kuwa mimi. Nina idadi ya Instagram followers 6,100,000. Pengine wasingi, yani idadi yako wewe imeongeza mpaka umefikia wale 6,100,000. Kwa hiyo nakuthamini na kuheshimu. Hiyo pia ni silaha katika uigizaji. Wengine huwa wanaona kero. Kama unaona kero usiigize, sababu hakuna alokuambia igiza, ni wewe mwenyewe na shida zako, una talent yako, umeamua kuigiza. Kwa hiyo mimi nina fan base kubwa sana. Halafu wewe unataka unitumie mimi. Yaani unitumie. Yaani wewe unapata, alafu mimi unanipa kile unanikadiria. Nafanya kazi kubwa, lakini wewe unanikadiria. Yaani ili mradi tu nikate zile mbawa zangu. Unaona sasa hapa mimi nataka kuruka, nitakupaa. Unataka kunikata tu zile mbawa. Nikaona hebu ngoja nipumzike. Sikuumbwa kuigiza, niliumbwa kufanya ibada. Lakini kuigiza ni njia moja ambayo ya kunipatia riziki. Sababu si dhulumu, sikabi, sinyang'anyi. Nafanya kazi kwa jasho langu. Nikaona hebu ngoja nipumzike kwanza. Na kweli miaka 5 na mambo mengine yalikuwa yanaenda. Lakini sio kwamba sijui nani sijui kaka fanya nini nani na maslahi. Maslahi. Na mwisho wa siku mtu anayeko razi akuwewe atengeneze mtu mwingine. Atengeneze mtu mwingine kama wewe. Lakini Mungu awasamee. Kwa sababu narudia tena, hakuna Riyama mwingine. Riyama ni mimi peke yangu. Na hata siku nikifa nikazikwa ardhini, hata tokea Riyama mwingine. Ni mimi peke yangu. Mungu kila mtu ana alichompa. Kuna wengine wanavyo, mimi sina. Hata wewe pia unanihoji mwandishi, ndugu mwandishi, hakuna kama wewe. Uko wewe kama wewe. Yaani ni wewe, atakayekuja atakuwa kama. Lakini kama yani ni wewe hatakuwepo. Ila kama wewe atakuwepo. Ndio kwa mathalan kama sasa hivi tunapomzungumzia Mariam Dida, nani wa kukava, nani wa kukava, hayupo. Hayupo wa kukava kwa sababu tukiacha unafiki hayupo kama Dida. Kwa sababu ni Dida na alikuwa yeye, na ili uje kuwa yeye aise, mpaka ulimwengu utabadilika. Ila unaweza kuwa kama unaelewa maana kama, yani si yeye. Huyo kama fulani, au kama Riyama, au kama Mariam Dida, Mungu amrahamu, au kama Gea, au kama Dahu, au Mariam Kitosi, lakini si yeye kama. Kwa hiyo kama inawezekana. Lakini Mtu kushika nafasi ya mtu, tunasema tu kuziba pengo, lakini kuna watu mapengo yao daima na milele huwa hayazibiki. Kabisa.
Sawa. Kwa asilimia kubwa ulipomzungumzia marehemu Dida hapo, na mimi ni mmoja watu ambaye nafuatilia sana mitandao ya kijamii, na kuna picha moja ilikuwa zimewekwa nadhani mbili, wewe pamoja na Mariam Kitosi, no, ni mtangazaji wa TBC anaitwa nani?
Ndio.
Wa kipindi cha Miriam Migomba na watu wa mtangazaji wa TBC Instagram kwenye baadhi ya page za umbea na kama hivyo.
Wapi? Zimewekwa wapi? Sijaona.
Yes, mimi nimeiona. Walikuwa wanajaribu yes, nitakuonyesha.
Na tukimaliza hapa unionyeshe. Ah, sawa.
Wakawa wameonyesha hizo picha na wakasema kuwa hawa mmoja wao ndio ambao wanaweza karithi ile nafasi ya Dida pale na kile kipindi chake cha Mchemshamo. Nikajiuliza Madam RIYAMA ALLY alishawahi kutamani labda kukaa au kushika ile nafasi ambayo marehemu Dida alikuwa akishika pale.
Kwanza ifahamike, na nilishaongea kipindi na nimeitwa Crown. Watu wengi walizani mimi nakuja kuleta competition na Dida. Niliwaambia tofauti, na mpaka leo kipindi mnakiona kiko tofauti, kipindi chetu na kipindi cha Dida. Lakini niliwaambia Dida amechonga barabara, apewe heshima yake. Itafuteni hiyo Likomo, kitu kama hicho ni inaitwa nini TV, online TV Likoma. Walinihoji, kumbuka, nikamwambia sifananishe Dida. Dida ametoka mbali na ile. Dida akiwa hai na hata sijui kama anaumwa. Nikamwambia sifananishe mtu aliyetoka mbali na kipaji chake na sanaa yake. Dida amechonga barabara, ndio maana na mimi leo napita kwenye barabara ile aliyochonga ya Dida. Mimi sikuwahi kuwa mtangazaji na nimeshafanya mimi interview na Dida, ameniita kwenye interview na tulishawahi pia kufanya, nilimwalika kwenye Riyama na Dida nani zaidi, ilikuwa Billnass nakumbuka, alikuwa DJ Yomi Crazy alikuwa pale. Lakini kusema kweli, ifike mahala hata mashabiki zetu wasiyumbe, wasimame kwenye mstari ambao unastahili kusimama. Kiukweli kabisa niliongea akiwa hai na narudia leo tena amekufa. Hakuna kama Dida. Na nilisema na mheshimu na nitajifunza vingi kupitia kwake, kwa sababu yeye amekuwa presenter wa miaka mingi. Hakuna kitu kibaya nilisema kama kudharau karia ya mtu, kudharau maisha ambayo mtu ameyapambania kwa miaka mingi. Kwa sababu hata mimi ikatokea mtu akaingia kwenye maisha yangu ya kuigizaji, alafu akanidharau, akajifananisha na mimi, alafu akasema yeye ni zaidi ya mimi, nimefanya vitu vingi sana, halafu mimi nimecheza karakta nyingi sana, sijacheza karakta moja. Ingawa kuna baadhi ya wasanii wanacheza karakta ambazo ni maisha wanaishi, lakini mimi nimecheza karakta tofauti tofauti ambayo na maisha ya uhalisia. Umeona? Kwa hiyo akatokea mtu akasema mimi, alafu akaniponda akaongea yeye zaidi si nini. Yaani atakuwa ananikosea heshima. Na wenzetu Ulaya wanaendelea na miziki yao, tasnia zao zinakuwa kwa sababu hawadharau watu waliotangulia kwenye game, iwe mwanamuziki, iwe mwigizaji, iwe producer, iwe cameraman, yani whatever itakavyokuwa, lakini hawadharau watu walioanzisha misingi ya tasnia fulani. Lakini sisi kwetu hapa imekuwa ni kawaida, mtu akiruka tu video zake mbili, karuka kwenye nani, basi tayari kajua kucheka, kashati ya mate, kati ya pilipili, sio kapaka nani Vicks usoni. Ukikutana naye anavimba kuliko maiti iliyosuswa na ndugu. Sanaa ina safari ndefu sana. Sanaa ina vitu vingi sana. Na sanaa inahitaji mabadiliko. Sanaa haihitaji kuvimba. Sanaa inahitaji kujitoa zaidi. Yaani wewe kuitendea makubwa zaidi sanaa, alafu wewe ndo sanaa ije kukutendea makubwa zaidi. Sisi tumeshacheza mpaka bure. Sisi tumeshacheza mpaka kwa kulipwa pesa ndogo, lakini movie ni kubwa mpaka leo zinadumu na zinaishi. Lakini tulisema kwanza tunajitoa katika sanaa ili sanaa ije kutulipa sisi. Sijui tuko unanielewa. Na malipo ya awali huko nyuma kidogo tofauti na sasa. Na ingawaje pia sio kwamba ndio yanastahili hivyo, lakini angalau afadhali kuliko huko awali. Ndio.
Sawa.
Nikuulize hili la mwisho kabisa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Wewe ni mtangazaji wa kike sasa hivi unafanya vizuri sana. Tumeona kurushana maneno kwa watangazaji tena wengine hawa, hapa nazungumzia Diva the Bawse pamoja na Maimartha Jesse. Ningependa nisikie neno lolote kutoka kwako kwa sababu wewe ni kama dada yao. Una lipi la kuambia?
Kwa kweli la kuwaambia sina, kwa sababu yani kitu ambacho kimewasababishia kuwafikia pale sikifahamu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.